Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka wa uchaguzi ambapo tunakwenda kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Wito wangu kama alivyozungumza Baba Askofu, uchaguzi huu ni haki ya kila Mtanzania. Twende tukachaguane kwa haki, tumchague yule tunayedhani anaweza kutuletea maendeleo. Wapime watu kwa matendo yao. Wale waliokuja kwenu kuomba kura wasikilizeni. Watakuja kwenye mikutano mbalimbali wa vyama tofauti tofauti kikiwemo chama changu. Naomba mfanye kazi moja ya kuwapa masikio yenu kuwasikiliza, lakini mbakishe uwezo wenu wa kuchambua yale wanayoyasema. Mtawapima si kwa kingine, bali kwa matendo yao na namna wanavyowaahidi. Kamwe uchaguzi huu usitumike kuwagawanya Wanangara, mkabaguana, mkaangaliana kwa dini zenu ama kwa makabila yenu ama kwa namna mlivyo. Mbaki Wanangara wenye nia ya kuleta maendeleo kwenye wilaya yenu ya Ngara. Na Mheshimiwa Rais amenihakikishia niwajulishe hilo kuwa yeye mwenyewe kama mgombea atakuja kwenu kuomba kura, mtamsikiliza pamoja na wengine, lakini kwa madiwani mtachagua wale ambao mnaona wanafaa pamoja na wale wabunge mnaona wanafaa. Wito wangu ni kwamba uchaguzi ni tukio la mara moja, kamwe lisitugawanye tukachukiana tukatengenezeana uhasama kwa sababu ya uchaguzi, bali uchaguzi iwe nyenzo ya kutuleta kwa pamoja kama Watanzania, kama Wanangara, kwa ajili ya ustawi wetu wenyewe na vizazi vyetu vinavyokuja. Na kwa hiyo niwatakie kila la heri wale wote mtakaogombea, ombeni kwa ustaarabu, msitukanane, msivunjiane heshima. Huwa najiuliza sana, kuna sababu gani wewe unaenda kuomba kura, wanaopiga kura ni watu, lakini unahangaika kumtukana muomba kura mwenzio bila sababu? Omba kura tu, wanaopiga kura ni wao. Bahati mbaya huombi kura ukajipigia zote, watapiga wengine, si ndio jamani? Kwa hiyo wale wanaogombea na wao tuombe kura kwa staha, tuheshimiane, tukijua kuwa baada ya uchaguzi kuna maisha yanaendelea na mahusiano lazima yaendelee. Niwatakie kila la heri na niwaombee tena kwamba leo tunapokuwa hapa, mimi nimefurahi mno mno sana sana, Baba Askofu,